Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Maana kuifollow tu page inaonyeshana kwamba kuna dalili tosha kwamba huyu mchezaji anaenda sehemu fulani.
Amefollow page ya Simba ili aangalie taarifa mbalimbali za klabu ya Simba, na Simba wanafahamu tunaongoza kwenye upande wa digital platform. Kwa hiyo mtu yoyote anapenda kuifollow page ya klabu ya Simba ili aangalie, ajifunze, aenjoy.
Lakini sio kuna taarifa zozote kwamba atasajiliwa hapo Msimbazi na atavaa uzi mwekundu na mweupe msimu ujao?
Ni mchezaji mzuri sana Aziz Ki. Kila mtu angependa kuwa naye, kila klabu ingependa kuwa naye Aziz Ki. Na sisi kama Simba tungependa kuwa na mtu kama Aziz Ki kwa sababu tumecheza naye mara mbili, dakika 90 kwa 90, 180, tunafahamu ubora wake. Itakavyokuwa tutawajulisha wana Simba, lakini wasiwe na wasiwasi. Kama anakuja Simba tutamwambia, kama haji Simba tutawaambia, lakini kama hatakuja Simba, atakaye kuja Simba atakuwa ni zaidi ya wote.
Wakati nafika hapa nimekuta unazungumzia issue ya kocha, lakini watu wa Global TV na wadau wako wa Instagram hawajaipata vizuri hiyo issue ya kocha. Labda kocha mpaka sasa umesema atambulishwa katika mechi mbili zinazofuata. Mechi ipo Mbeya pia nafahamu, labda mtamtambulishia huko.
Yes, mechi mbili za mwisho, kwa maana mechi dhidi ya Tanzania Prison pale Sokoine Mbeya na mechi dhidi ya Mbeya Kwanza kule Majimaji Songea, ndiko ambako uhakika tutakuwa na kocha mpya na wanasimba watamuona akiwa kwenye bench, kocha sio kwenye bench, akiwa jukwaani akiangalia timu yake mpya.
Ile post yako ilikuwa inamaanisha nini Instagram leo? Tumeona post ambayo hata ukisoma mwajiriwa wa kawaida unapata kitu cha kujifunza.
Ni elimu dunia tu, natoa elimu kuwakumbusha vijana wenzangu ambao tupo makazini, tupo kwenye ajira, vitu vya msingi vya kufanya, kuelewa ya kwamba iko siku nitaondoka kwenye hii nafasi ambayo nipo. Hii leo hapa mic nyingi, kamera nyingi mnanihoji, lakini baada ya muda mchache nitakuwa nikipita hapa hakuna mic ambayo itakuwa inanifuata, maana yake ni kwamba tayari nitakuwa nimeshaondoka Simba Sports Club. Kwa hiyo ilikuwa ni post ya kuwakumbusha watu ni kwa namna gani wanapaswa kuishi kazini. Usiishi kazini ukajisahau ukaona kama umeshafika. No, ni sehemu ya mpito. Kuna siku utaondoka mwenyewe kwa kupenda ama kwa kufukuzwa, lakini yote ni matokeo ya kufanya kazi ya watu.
Vipi, kuna taarifa zote kuhusiana na nani zaidi, labda pengine mmefikia wapi na mnaendeleaje kama klabu?
Asante sana, swali zuri. Kuhusiana na nani zaidi, baada ya mpinzani wetu kujitoa kukimbia, na amekimbia kwa sababu ameona pumzi ambayo tunampelekea ni ya moto, ameshindwa kuhimili. Kampeni bado inaendelea, tamati yake itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 7, na hivi sasa sisi wana Simba bado tunaendelea na mchakato wetu kwa sababu bado tunahitaji kutimiza malengo yetu. Na kesho siku ya Jumatatu itakuwa ni siku maalum ya wanaume wa Simba kupiga kura. Jumatano ilikuwa siku ya wakina mama. Tumekusanya kama milioni 7 hivi, lakini Jumatatu ya kesho itakuwa ni maalum kwa ajili ya wanaume. Tuone na wenyewe watafikia wapi kwenye kama watawazidi wanawake, kama itakuwa chini ya hapo usiku tutatoa majibu, lakini Jumatatu ni siku rasmi ya wanaume wa Simba Sports.
Okay, uwanja umefikiaje sasa? Tuliona mkandarasi amekuja kukagua eneo na kujua mipaka na vitu vingine. Uwanja umefikiaje?
Ya, mkandarasi alipita uwanjani kwa ajili ya kwenda kukagua mipaka na vitu kama hivyo, na kilichobaki ilikuwa ni bodi ya wakurugenzi wa Simba kupitia ile michoro ya mkandarasi, na baada hapo akishapewa go ahead, basi kazi ya kwanza itakuwa ni kuzungusha ukuta pale katika uwanja wetu wa Bunju, na baada hapo ikikamilika tutaanza ujenzi wa vitu vidogodogo pale ndani. Na kampeni yetu hivi sasa inafahamika kwa jina la Klabu Yangu. Nani zaidi imeshakufa kwa sababu wale ambao tulikuwa tunajiuliza nani zaidi wamekula nyoya. Kwa hiyo hivi sasa ni klabu yangu.
Okay, labda zoezi sasa la kumpata kocha limefikia kwa asilimia ngapi, lakini pia zoezi la usajili limefikia kwa asilimia ngapi?
Kocha zoezi limeshakamilika. Yaani kocha mpya tunaye Simba Sports Club. Hivi sasa yupo kwao huko anaagaaga ndugu zake kwa ajili ya kuja kuanza kazi mpya. Sasa atakuja lini ndo wanahabari msiwe na wasiwasi, wana Simba msiwe na wasiwasi, tutawaambia lini kocha anakuja na kila mtu atamshuhudia bonge moja ambalo la kocha linakuja kutetemesha Tanzania.
Okay, zoezi la wachezaji Wachezaji sasa limefikia asilimia ngapi?
Wachezaji wanaendelea kusajiliwa na hichi kipindi cha usajili ni kirefu, ndio maana linaitwa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo kila siku tunafanya mazungumzo, tunamalizana na mchezaji mmoja, mchezaji wa pili. Kwa hiyo tukianza kufyatua, tunaanza kufyatua na itakuwa ni kipindi cha raha sana kwa mashabiki wa Simba.
Labda kuna mchezaji mwingine yote hapa Tanzania ambaye mnaweza kuwa mnamhitaji labda?
Wapo wachezaji wengi Tanzania.
Wa Coastal Union kule.
Victor Akpan midfield.
Ndio.
Nigeria. Anajua yule.
Saini.
Amesha saini sijui, lakini anajua na tungependa kuwa naye. Ni bonge la mtu. Anakaba, anaachia, anafanya vitu vya hatari.
Na mlimuona juzi kwa wapinzani wenu hapa.
Sio kipimo, alicheza na watu wa kawaida. Bana, neno la mwisho ambalo ningependa kuwaambia wanasimba neno la mwisho ambalo ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba Alhamis tunacheza mchezo wetu wa mwisho wa hapa nyumbani katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama uongozi, mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kuiaga timu yetu, itakuwa ni goodbye home, sababu michezo miwili ya mwisho tunakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wa Simba, namna ambavyo wamekuja kwa wingi hii leo kuja kumwaga Rally Bwalya, basi tukutane Alhamisi tuje tuiage timu kwa ujumla, ambapo utakuwa ndo mchezo wetu wa mwisho. Baada hapo na kwenda huko nyanda za juu kusini kwenda kumalizia mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na surprise ambayo nitawajulisha, sio surprise, kuna mpango ambao tayari tumeshauandaa. Tutawaambia ni kitu gani tutafanya very special, hakijawahi kufanyika, kwa ajili ya sisi pia viongozi kushirikiana na nyinyi wana Simba kuwaaga mashabiki wetu, lakini mashabiki vile vile kuiaga timu yao, na baada hapo tunakwenda kumaliza ligi. Sisi wana Simba tunapenda mpira, tunaipenda timu yetu, hata tupate nini bado tuko bega kwa bega na timu yetu. Tumekosa ubingwa, tumekubali, tumeshukuru, lakini bado tunaendelea kuenjoy kuwa pamoja na timu yetu.
Shukrani sana.
Imesha kufa kwa sababu wale ambao tulikuwa tunajiuliza nani zaidi wamekula nyoya. Kwa hivi sasa ni klabu yangu.
Okay, labda zoezi sasa la kumpata kocha limefikia kwa asilimia ngapi, lakini pia zoezi la usajili limefikia kwa asilimia ngapi?
Kocha, zoezi limeshakamilika. Yaani kocha mpya tunaye Simba Sports Club. Hivi sasa yupo kwao huko anaagaaga ndugu zake kwa ajili ya kuja kuanza kazi mpya. Sasa atakuja lini ndo wanahabari msiwe na wasiwasi, wana Simba msiwe na wasiwasi, tutawaambia lini kocha anakuja na kila mtu atamshuhudia bonge moja ambalo la kocha linakuja kutetemesha Tanzania.
Okay, zoezi la wachezaji sasa limefikia asilimia ngapi?
Wachezaji wanaendelea kusajiliwa na hichi kipindi cha usajili ni kirefu, ndio maana linaitwa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo kila siku tunafanya mazungumzo, tunamalizana na mchezaji mmoja, mchezaji wa pili. Kwa hiyo tukianza kufyatua, tunaanza kufyatua na itakuwa ni kipindi cha raha sana kwa mashabiki wa Simba.
Labda kuna mchezaji mwingine yote hapa Tanzania ambaye mnaweza kuwa mnamhitaji labda?
Wapo wachezaji wengi Tanzania.
Wa Coastal Union kule.
Victor Akpan midfield.
Ndio.
Nigeria. Anajua yule.
Saini.
Amesha saini sijui, lakini anajua na tungependa kuwa naye. Ni bonge la mtu. Anakaba, anaachia, anafanya vitu vya hatari.
Na mlimuona juzi.